Weekend kwa kuna mpambano eh? Bondia Ibrahim Mafia amepoteza kwa TKO.
Technical knockout. Ndo maana ya TKO.
Raundi ya 10 dhidi ya bondia Alvin.
Ilikuwa raundi ya 4 kati ya 10.
Raundi ya 4 kati ya 10, yes.
Fight ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kwa Mtanzania mwenzetu Ibrahim Mafia, kwa sababu alikutana na mpinzani ambaye anapiga ngumi kama anafyatua matofali. Yaani yule Mfilipino anabonda, yani apigana anabonda, alafu kumbuka wote wamekutana, wale wote ni mafaita, umenielewa, wote wanapigana.
Na okay.
Lakini awali wakati pambano linaanza, kuna muda Ibrahim alikuwa anabadilisha naye mikono, anakwepa, anatoka, anacheza, lakini alipoamua kusimama kubishana naye ndo ikawa yeye hatari kwake, kwa sababu ukimpiga yeye yule Mfilipino, yeye kwake sawa, lakini akikupiga wewe unapata madhara zaidi. Alikuwa na endurance ya kutosha, ana uwezo wa kuzimeza ngumi, kuvumilia, lakini akikupiga wewe kazi unao. Lakini changamoto pia niliyoiona, Ibra alikuwa yuko wazi sana kwenye gadi yake, kwa sababu kama mara tatu alikuwa anamtafuta yule Mfilipino kwa ajili ya kumpiga knockout. So unajua hii ni knockout ya mama George na Oscar. Mtu akishinda knockout ya mama pale kuna kibunda.
Ndio.
Sasa sijui alikuwa na mawazo ya kile kibunda apige knockout mapema, lakini mwisho wa siku knockout ikampalia, kwa sababu alikuwa anamtafuta na uppercut kama mara tatu kwenye ile fight George, kama ulitazama namna ambavyo alikuwa anamkosa kosa.
Nimetizama.
Kila akimtafuta anamkosa. Sasa na yule Mfilipino akawa anamsoma kwamba huyu akipiga uppercut yake mkono huwa unashuka katika eneo lake la kujilinda. Kwa maana alikuwa ile uppercut right ya mwisho anamkosa, jabu yake ikashuka katika eneo lake la huu ubavu ambao wa kushoto, ngumi ilipotua katikati ya sikio na jicho. Sasa kabla hajapeleka ngumi akawaiwa yeye, ya kwanza akapepesuka, ya pili akamshindilia. Wakati anataka kwenda kumaliza tena, Modesti Rashid refari akaenda kusitisha lile pambano. Changamoto kwa namna ambavyo nimeiona kwa walimu. Walimu nao walikuwa watazamaji. Unajua ukiwa mwalimu wa ngumi kwenye kona na wewe unacheza, yani unatazama mchezo lakini unautazama kwa jicho la kucheza. Bwana huyu ana nguvu, score tembea, tusisimame naye. Umenielewa? Kusimama naye ni hatari, kwa sababu wote kilo sawa, lakini kila mtu na Mungu ambavyo amemjalia ubavu wa kuweza kuvumilia na kuweza kushambulia.
Jana na leo. Jana na leo.